Ikulu. Na naweza nikasema joto la Ikulu, bila shaka hujawahi kwenda Ikulu ukakuta joto kama juzi ulipokuwepo.
La juzi.
Na nakuuliza hili swali kwa sababu pia wewe umelelewa ndani ya chama UVCCM toka chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Ndio maana nakuuliza hili swali, ningekuwa mtu ambaye simfahamu nisingekuuliza hili swali. Wakati jana natembea tembea kulikuwa kuna mijadala mtaani. Chama kinakuwaje? Chama kuna mvutano. Inakuwaje? Nikamwambia jamani, nikimkutana na mtu ambaye amelelewa ndani ya chama nitamuuliza hili swali. Je, kuna tatizo? Kuna joto la 25 limekuwa kali sana. Na tunapata utulivu gani? Na nyinyi pia wenyewe ambao mnachokifahamu chama mnamsaidia vipi mwenyekiti kuleta hali ya utulivu? Hebu bila shaka umenielewa swali langu.
Naomba kuliongezea la Anwar hilo, ukizingatia kwamba Chama cha Mapinduzi CCM ni chama ambacho kimejengea heshima Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Ukizungumza mapinduzi kwa maana kuzikomboa nchi za kusini mwa Afrika, ni chama ambacho ni cha kisiasa, lakini kina kila mikakati ya kuhakikisha kwamba amani na usalama ndani na nje ya Afrika inakuwepo.
Je, na joto lipo?
Rais amezungumza na amezungumza maneno makubwa na sisi wote tumemsikia. Lakini mimi ninachoweza kukisema ni kwamba sisi katika chama chetu, mimi nimekulia kwenye chama, nimeanza kuwa mwenyekiti wa tawi tangu nasoma, lakini nimekuwa mtumishi wa chama kwa miaka kadhaa mingi kabla sijawa mkuu wa wilaya. Tumefundishwa nidhamu, utii wa mamlaka. Na hii imezungumzwa mpaka kwenye vitabu vya dini. Ukisoma Warumi 13 kwenye Biblia anasema kila mtu hana budi kutii mamlaka iliyowekwa, na mamlaka zote zimewekwa na Mungu. Lakini ukisoma katika sura ya Imrani aya ya 26, Mwenyezi Mungu anasema anampa utawala, ufalme anayemtaka yeye na anamnyang'anya anayemtaka yeye. Kwa hiyo ishu ya utii wa mamlaka ni jambo muhimu sana, na hili ni kitu ambacho rais amekisisitiza pale, na hasa sisi tunapokuwa kama Chama cha Mapinduzi ni muhimu kutii rais wetu, ni muhimu kumtii mwenyekiti wetu wa chama. Lakini viko vikao vya chama, kama mtu ana maoni, kuna vikao vya chama, anaweza kuzungumza maoni yake kwenye vikao vya chama. Kwa hiyo mimi nadhani rais wetu anafanya kazi kubwa. Ndani ya miezi michache amefanya mambo makubwa kwenye nchi hii. Amepandisha madaraja walimu zaidi ya karibuni 90,000 wafanyakazi wa afya, elimu na kadhalika, zaidi ya 90,000. Sisi tulikuwa tunazunguka kule, wakati fulani unakutana na walimu, unawaeleza mambo mazuri na wafanyakazi wengine, lakini wanakuambia mimi nadai madaraja ya miaka 6.
Sijapandishwa.
Unaendelea kuwapa moyo. Amefanya kazi hiyo kubwa, ameendeleza miradi yote mikubwa, na juzi tumeona amesaini mkataba wa reli ya kutoka Makutopora kwenda Tabora. High level of commitment. Kwenye bwawa kazi inaendelea, ndege zimeendelea kununuliwa, hakuna kitu kilichosimama. Sasa kiongozi anapokuwa anafanya kazi kubwa kama hii, lazima mumtie moyo, lazima mumuunge mkono, lakini lazima mumtii. Sisi kwa viapo vyetu tunasema nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake, na tutamtii. Wengine watastahili heshima, lakini utii haugawanyiki. Utii ni kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lazima tutamtii ya Muungano wa Tanzania.
Na tunapomtii na tunapomuunga mkono na kutekeleza dira yake, rais akipata utulivu, nchi inapata utulivu. Anapata nafasi ya kufikiria, anapata nafasi ya kupanga timu yake.
Kufikiria
Nenda pale. Umeona juzi anatuambia kwamba nimemtuma waziri wa fedha, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa, chukua barua hii. Amekuja na commitment ya trilioni 7. Trilioni 7 ukiziweka kwenye maendeleo ya wananchi unafanya mambo makubwa sana. Lakini sasa tukianza vitu, mimi nasema ni petty politics, siasa za kuwaza madaraka
tena mapema.
mapema. Mnawaza 2025, nani ana uhakika atakuwa hai mpaka 25?
Na rais juzi alisema pia wananchi wanasahau mapema sana. Kufika 2025 wanakuwa wamesahau.
Nani kwanza, nani ana uhakika na 25? Tumepoteza Watanzania wangapi?
Hakuna, wengi sana.
Halafu sisi tuko milioni 60. Rais ni huyu.
Mmoja.
Hivi kweli sisi watu milioni 60 tunaweza tukaanza mchakato wa kutafuta urais? Mimi naamini kwamba ni jambo ambalo linapangwa na Mungu.
Nafasi moja. Mungu.
Lakini ili tujenge nchi yetu vizuri, lazima tuwe na nidhamu kwa rais wetu, lazima penye kushauri tushauri kwa hekima, Ne? Lakini lazima tumpe nafasi. A president is a president. Sawa jamani? Rais ni rais na urais ni taasisi.
Si mtu mmoja.
Na Rais Samia si mtu ambaye amedondoka, ni mtu amekuwa kwenye chama, amekuwa waziri, amefanya kazi Zanzibar, amefanya kazi Tanzania bara, Jamhuri ya Muungano, anaijua nchi.
Kwenye siasa pia.
Amekuwa vice president. Anaijua nchi, ameshiriki vikao vikubwa vya maamuzi, amekaa kamati kuu almost 20 years. Don't underestimate mtu kama huyu. Usije ukafikiri ni rais, hapana. Rais wa nchi.
Hali shwari. Hali shwari.
Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba mimi nadhani rais ameonyesha kwamba jamani, msinichezee.
Ameonyesha dira.
Niko firm, lakini nimekula kiapo cha kuwatumikia Watanzania.
Sawa.
Na kwa kweli kwa sisi hatuna la kuongeza kwenye hotuba yake, ni kutekeleza tu.